Na mtazamaji, Moses Wetangula afikishwa mahakamani sasa hivi kwa mashtaka haya yaliyowekelewa dhidi yake sasa hivi. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umefika kotini siku ya leo ukimshutumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa kukiuka ibara muhimu za katiba. Katika ombi lililowasilishwa katika mahakama kuu na wakili wa Azimio Paul Mwangi, muungano huo ulimshutumu spika kwa madai ya kuchelewesha uamuzi wake wa kumng'oa mbunge aliyeteuliwa Sabina Chege. Pia ilisikitika kuwa alimtengea Chege vifaa kama kinara wa muda wa Jubilee Party ilhali chama hicho bado kilikuwa sehemu ya Azimio, akitaja vitendo hivyo kuwa ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Kuhusiana na hayo hapo juu, Azimio alimshutumu spika kwa kufanya kinyume na katiba na matumizi mabaya ya fedha za umma. Azimio zaidi alimlaumu Wetangula kwa kutambua Jubilee kama chama cha wabunge, hivyo basi kuiondoa kutoka kwa muungano huo bila kufuata utaratibu. Ilisema kuwa hii haikuwa ya haki kiutaratibu, ilizua upatikanaji wa haki na ilikuwa kinyume na katiba. Ombi hilo liliendelea kueleza kuwa hatua za Wetangula zilikiuka utaratibu wa Azimio wa chama cha kisiasa kujiondoa ambao umetolewa katika kifungu cha 22 cha makubaliano ya muungano wake. Je, mtazamaji unaunga mkono Azimio kumpeleka Moses Wetangula mahakamani? Na kuachia uwanja wa comment section. Shukran kwa kusikiza taarifa hizi na pia kumbuka kulike video hii na kusubscribe.